Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea Dar es Salaam wakiwa wenyeji dhidi ya KmC ama Kinondoni Manispaa. Ifahamike mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1, ambapo tuliweza kushuhudia katika dakika ya 29 David Bryson, fullback namba 3 wa KmC, ndiye aliyetanguliza KmC katika bao la kuongoza, lakini tukashuhudia kabumbu safi likichezeka katika kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili tukashuhudia Yanga kupitia kwa Yacouba Songne aliweza kusawazisha makosa ya usafi ya ulinzi ya Yanga baada ya kuruhusu bao moja, na kwa upande wao basi wakawa wamesawazisha na kupata matokeo ya 1-1, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga basi matokeo yalikuwa ni 1-1. Gemu ilikuwa ni ya pressure na tumeshuhudia mwamuzi akiweza kuchezesha. Lakini kwa upande mwingine fahamu, baada ya mechi kumalizika tumeona kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga ameweza kutoa maneno yake na kuipongeza Yanga kwa jinsi walivyocheza. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutoa neno baada ya Yanga kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya KmC. Nakwambia kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye, na baada hapo akaandika ujumbe unaosema hivi: hivi utopolo albari zote zile na kwenda hadi kwa waziri wameshindwa kushinda leo. Hii mitimu mingine bora ikacheze kareti, kelele kibao uwanjani, Uharo Mtupu, akahitaji Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kuongelea mchezo wa Yanga dhidi ya KmC, na tunaona kwa upande wake ameweza kuiponda Yanga kidogo. Lakini ukiachana hiyo basi tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club admin naye kidogo ameweza kutoa raha kwa mashabiki wa Simba, ambapo kwa upande wao wameweza kuposti picha ikimwonyesha Chama, Miraji Asumani Sheva Madenge pamoja na Msaidi Ndemla, akaandika ujumbe unaosema hivi: hali ya wanasimba kwa sasa ni kicheko. Muona maneno hayo, na baada ya kuandika hivyo akaweza kumalizikia na kuandika, akaweza kumaliza na kusema kwamba hivyo tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa Simba Sports Club baada ya Yanga kutoa sare kwao ni kicheko. Umeona ndiyo mambo ya watani wa jadi. Lakini ukiachana hiyo basi tumeweza kukuletea maneno ambayo ameweza kuyasema Haji Sunday Manara, lakini tunakumbusha tu msimamo wa Vodacom Premier League unasema hivi: timu ya soka ya Yanga ndiyo anaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 24. Basi tunaona Yanga katika michezo 24 waliocheza basi wameweza kushinda michezo 14, wamesare michezo 9 na wameweza kufungwa mchezo mmoja, na mchezo huo Yanga waliweza kupoteza dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga wana alama 51 na wameweza kushinda mabao 37 huku wao wakifungwa magoli 15. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Azam Football Club, wao wamecheza michezo mingi, yani michezo 25, na katika michezo 25 ambayo Yanga Azam wamecheza basi wameshinda 13, wamesare 8 na wameweza kupoteza michezo minne na wameweza kuvuna alama 47 katika michezo hiyo 25 waliocheza. Lakini Simba Sports Club, mabingwa watetezi na mabingwa mara tatu wa kombe la Vodacom Premier League katika misimu mitatu mfululizo, wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 20, basi wana alama 46, yani wameshinda mechi 14, wamesare mechi 4 na wameweza kupoteza mechi 4. Na ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi, wameshinda mabao 46, na tunaona kwa upande mwingine wao wamefungwa mabao 9. Lakini kituo cha Simba kinachofuatia basi watalazimika kwenda kucheza na Kagera Sugar kule mkoani Kagera, lakini Yanga watalazimika kubakia Dar es Salaam kuwakaribisha Biashara United kutokea Mara siku ya tarehe 17, lakini Simba yeye atacheza tarehe 14. Dondosha maoni yako kwa kile alichokisema Haji Sunday Manara, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.